Mr. Mbui nikiroga mstari na kuweka kando, kujichocha jagani, avoid those people wanapenda scandal. Walosema siwezi make na kucheka saizi ndo nanisikiza.
Noma sana. Ehe.
Kuomoka ni pole pole, God akiplan kuna wakupinga.
Eh?
Si mapenzi ni ya wawili, nipe nikupe nidunge tiba.
Yeah. Woo.
Daktari bila sera huko nje wagonjwa na wika.
Woo, noma sana.
Dunia so mbaya.
Dunia sio mbaya, binadamu ndio wabaya. Hayo sio mambo yangu jamani, ni mambo ya msanii ambaye amekuja anajiita QARTIF SKARTELA. Kwanza jina lake lenyewe tu limeniacha hoi. Bro, QARTIF SKARTELA. Ay, uko Illuminati nini?
Ai, zizi si Illuminati man.
QARTIF SKARTELA bana. Au ulikuwa unaishi huko Qatar nini, Dubai nini bro, ndo kamia Kenya. Ulikame up na aje na hiyo jina? That's the question.
Katif kwanza ni jina ki Saudi Arabia.
Ah, si ndio hapo sasa. Si ndio mambo yangu hayo kujuaga haya maneno. Ehe. Ehe.
So nilikuwa napiga tu ka investigation kangu YouTube kusearch majina, nikapatia jina imejileta the top.
Ulipata tu mdosi fulani huko anaitwa QARTIF SKARTELA, ukaona mimi ni Sonko.
Kabisa. Kwanza QARTIF SKARTELA ki Saudi Arabia inamaanisha kijana ambaye ni maua ya chipukizi.
I see.
Sasa kama wakale Kenya kanaanza kumea na mi bado nika kijana, unacheki tu.
Noma sana. I see. Na mimi kwanza kitu moja nimekipenda kwanza, wewe ni maua, kwa sababu sikuamini kuwa wewe ndio umeachia huo mziki. Hatari sana. Mziki umekwenda shule, mziki una mawaidha na mziki uko na style kabisa ya kisasa ambao nadhani vijana wenzako watakupa support 100%.
Asante sana.
Noma sana. Tuzungumzie kuhusiana na safari yako ya mziki. Bro, na ulianzaje sasa mziki? Ndio uende huko uangalie watu wa Saudi Arabia wanaitwaje? Ulianzaje hiyo mziki kwanza?
Mziki nimeanza last year November, na nilikuwa nimetoa ngoma yangu ya kwanza inajulikana kama Hustler.
Kabisa. Mhm. Mhm.
So kutoa hiyo ngoma nikaona kuna vile wasee wameipe comparing na content.
Mhm.
So kutoka hapo hiyo ngoma ikanimotivate, nikasema I can't pull down juu, lazima niende juu.
Mhm. Mhm. Ah, kabisa.
Ndo hadi nimefika hadi hapa saizi.
So you got inspired baada ya kuandika hiyo mziki na ukaona wasee wamekupush. Bado uko na hiyo team ama jamaa walijitoa? Unajua Wakenya wanaanza kusupport wakiona uko serious, wanasonga mbali kidogo. Bado wasee wanakusupport.
Hey, full support bana.
Who is your greatest support sana sana? Tuseme familia, marafiki ama watu wa mbali, labda watu wanakusupport sana ni wasee wa gani?
At first niko na mama yangu first supporter.
Uh-huh. Kabisa, noma sana.
Yeye ndo azinia, nikimwambia tu nadai tu nisaidie hapa nitoe ngoma, afikiri ananiambia tu ni kijana wangu chukua.
Mkoro. Noma sana. Mhm, mhm.
Wa pili ni mentor wa mine, anajulikana kama Immaculate Wanjiru penye huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asante sana, umenijaribia kunipigia market song yenye imetoa Dunia So Mbaya.
Mhm. Mhm.
Then niko na producer wangu wawili, mmoja anajiita John Kago, mwingine anajiita Cubs Finest Official ama ukipenda Puff Bivon.
Mhm. Kabisa. Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe msendo amenitolea hivi video ya Dunia So Mbaya na amefanya kazi safi hadi mimi nikapenda.
Mhm.
So tena big shout out to my producer Simon Reigns, where you are Joe. Ashukuru sana kunipiga support.
Kabisa.
Not forgetting Gucci Famous Official mwenye amenitolea the new song audio.
Mhm, mhm, mhm. Noma sana.
Joe, acha tu.
Safari, nadhani salamu zote umezipokea. Wewe ndio msanii wa kwanza kutuma salamu kabla tumalize show. Labda tukizungumzia mam, leo ana show leo. Umemwambia watch show leo.
Hey, lazima nilimwambia asiniache.
Labda unajua kitu ambacho nafurahia sana ni kuwa unapata support kwa mamako mzazi ambaye alikuzaa, na mwisho wa siku ukiangalia safari ya msanii kama Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa sana ndani ya East Africa na Afrika mzima sasa hivi. Ngoma yake ya kwanza alipata support kwa mamake mzazi, na sasa hii anafanya surprise kubwa sana kumjengea, kumnunulia magari baada ya kupata hiyo support. Pia wewe nakuambia wewe na mamako mzazi muweze kuendelea hivyo hivyo na msonge mbali. Na je, unajua Burna Boy mamake mzazi ndio maneja wake?
Shukran sana.
Bas, asante sana kwako mamake QARTIF SKARTELA. So bro, tuambie kuhusiana na project zako ambazo ziko studio. Kuna project kama ngapi hivi studio zenye zinakuja moto kama hizi?
Ai, sasa hapo kwa project huwezi zihesabu, ziko mob kwa, nakwambia akili tukipasua tu hivi inamwagika content.
Mhm. Ehe. Kabisa. Ehe. Ehe. Ushaanza kuzirekodi ama bado tu umeziweka tu uko nazo tu mwenyewe?
Ni kutulia tu hivi ndo wasanii tu niwapimie niwaambie je tulia hata nini kidogo na mimi niwazime kidogo.
Mhm. Ukisoma rada. Wazime kidogo. Noma sana. Msanii gani ambaye unamtazama sana katika mziki wa kizazi kipya? Mhm.
Naweza sema Justin Bieber is my mentor mbaya sana. Mimi nikimwangalia hivi naona succession yangu ni yake.
Noma sana. Mhm. Aha.
Yeah.
Lakini yeye ni singer, yeye sio rapper. Ama sometimes pia utakuwa unatuachia marap kiasi.
Okay, mi napiga kila song kama yeye. Naweza rap, naweza kuimbia afro, Niger, not forgetting R&B, kila kitu.
Timo, noma sana. So nilikuwa nasema kuhusiana na kwa hivyo wewe ni versatile. Style yako sio hip hop peke yake. Mimi nilikuwa nisha kurate kama wewe ni hip hop artist kabisa.
You can't predict me.
Kwa hivyo wewe ni msee ambaye tutegemee chochote kivyovyote vile wakati wowote vile.
Yeah. Anything, anything, anything new, anything banger.
Noma sana. Msanii upi ungependa sana kufanya collab naye hapa Kenya?
Kenya. Hey, Nyashinski. Oh, panya huko Nyashinski. Na ku big up. Not forgetting Mejja.
Noma sana. Mejja.
OG. Man, tunaweza rap na wewe turoge watu kwa inda.
I like the confidence ya msanii QARTIF SKARTELA all the way from
Nakuru County.
Nakuru City, Nakuru City.
Saizi ni city. Yeah, Nakuru City.
Mi waambia wasanii, wewe usifikirie mimi nahoji tu wasanii kutoka Nairobi, mtu wangu. Unajua Kass TV iko Nairobi, eh? Wewe toka huko, kama unatoka Eldoret, wasanii wanatoka Mombasa, wanatoka wapi? Njoo jamani, eh? Njoo. QARTIF SKARTELA amejituma, amekuja all the way, amenipigia simu nikiwa on air akaniambia niko kwa njia bro, lazima nitafika, na amehakikisha amefika. Kwa hivyo kama wewe ni msanii pale nyumbani, take it this serious as your talent, jitume, fika hapa ndani ya Kass TV tuweze kuhojiana, kwa sababu ni kwa manufaa ya kipaji chako kuweza kufikia watu. QARTIF SKARTELA, kwa wase wanakuwatch saa hii, wase wanakuwatch saa hii, wana morale bana, wamependa hiyo ngoma.
Yeah.
Unaweza waambia kitu gani, wa expect kitu gani moto sana kutoka kwako, like in terms of style na ni kitu gani yani unaweza kumepangia mafans wako?
Fans, kwanza before niongee, wacha ni appreciate for your big support.
Kabisa.
Yani tangu tu niingie kwa industry hamjaniacha nyuma, mmenionyesha love inafaa.
Kabisa.
So na mimi sitaki kuangusha. Anytime, any place, any moment ndakuwa nawachilia kitu yenye utakuwa unasikia hivyo unasema I got the musician mwenye nilikuwa natafuta.
Noma sana. I like the confidence. I like everything you got to make you as a good artist out there. Social media handles zako msee unapatikana kama nani?
Ukiingia YouTube ni search kama QARTIF SKARTELA. Ukiingia Twitter ni @QARTIFSKartela kama umeshikanisha. Ingia hapo IG ni Qatif #Skatela #official. Not forgetting TikTok QARTIF SKARTELA official kama umeshikanisha.
Najua hii safari sio rahisi bro. Labda ni challenge gani wewe hupitia sana, inakudrag lakini bado uko na ile morale ya ndajituma tu, mimi ni kijana bado niko na energy. Ni kitu gani hukupatia challenge sana kwa music industry?
Kitu ya kwanza, ai, sekta na do. Ganji ni moto.
Kabisa.
Video inataka utoe quality.
Kabisa.
Audio nayo inataka ikuwe perfect.
Kabisa.
Hiyo ni pesa.
Kabisa.
Kwa video lazima utafute crew walete kubanjuka, ndo wasi wakiangalia wanaona this is a good song yenye ni ya kupati, au lazima walipe. So kitu ya kwanza ni do. Kitu ya pili ni kuwa mocked na hao masuperstar.
Noma sana.
Ai!
Kuwapata ni noma sana.
Ai, kuwapata we.
Ni msanii mgani umejaribu kumtafuta superstar lakini bado unamtafuta lakini huja lose hope, lakini bado tu unajaribu kupiga ma DM nini, ma contacts?
Nimejaribu kudia Mejja. Nyashinski. Ai. Wacha tu.
Ma blue tick tu.
Ai, zinasoma huko juu.
Noma sana. Anaitwa QARTIF SKARTELA, msanii ambaye anajituma sana, anasema dunia sio mbaya, binadamu ndo wabaya. Ningependa sana utuambie hasa huu muziki ulikuwa unazungumzia nini? What was the inspiration behind wewe kucompose huu muziki wa dunia sio mbaya?
Nikiandika chini lyrics nilikuwa naangalia that kuna watu wanasemaga huwezi make, au sasa ni kama mahaters, mwachukulia kama mahaters. Ndio kuna mali nasema aje, walosema siwezi make na kucheka saizi ndo wananisikiza. Bro, kuomoka ni pole pole. God akiplan hakuna mse mwenye anaweza pinga. Hii ni dunia, hii dunia si mbaya, but wenye wanaishi kwa hii dunia ndo maswara jo.
Kabisa. Ndio wabaya.
Yeah.
Noma sana. Jamani, tuwe wazuri katika dunia hii, tuweze kusaidiana, tuweze kusongeshana mbele kwa sababu tuko na muda tu katika hii dunia, tuwezi kuishi milele. I say noma sana. QARTIF SKARTELA leo ameleta interesting vibe akiwa na mwenzake ambaye pia ni wa hip hop. Leo nimebarikiwa, by the way, sikujua ni wasanii wa hip hop wote, lakini leo nimebarikiwa kuwa na wasanii wa hip hop kwenye show. Kwa hivyo leo tunaweza kusema ni hip hop furahi day, tumefurahia. Noma sana. Kwa mwelekezi wangu Timothy Kiptoo ama kupenda DJ 1GB, show imekuwa moto sana, lakini ningependa msanii atupe another performance tukifunga tena, lakini rudia social media handles tena alafu ingie na kuperform.
Ingia hapo YouTube ni search kama QARTIF SKARTELA official.
TikTok QARTIF SKARTELA Official, kila platform ukisearch QARTIF SKARTELA, I'm the only QARTIF SKARTELA, utanipata.
Let's go.
Yo, yo. Qatartif on the desk. Man of 254 ilifanya ni mukre to the top. Saizi siko low, cheki godasha take the control. Kitu banga shwa na drop na mafans kwa simu na unscroll. Hii habari fikie mahaters na wezi wote wako kwa store. Somo letu low discussion, tunappreciate wote wametupa support. Kwa achieve hadi level ngumu, lakini thanks metupa more hope. Kuna kitu inanipa pressure daily, silali na waza cash flow na uchumi napanda weekly, left ni hard, let me show you sample. I'm the only king in jungle and that's why daily nangusha mambo. Kani party nafika taken kwe first born na kuzima candle. Kukladi Mr. Mbui nikiroga mstari na kuweka kando. Kujichocha jagani, avoid those people wanapenda scandal. Walosema siwezi make na kucheka.